Wadau katika sekta ya wanahabari walikongamana katika sehemu tofauti nchini ili kuiadhimisha siku hii inayosherehekewa kila tarehe 3 mwezi Mei. Ni siku inayoadhimishwa ili kuikumbusha serikali kuzingatia jukumu lake la kuhakikisha uhuru wa wanahabari unaheshimiwa kwa mujibu wa katiba.
Of climate change.
Miongo baada ya kuasisiwa kwa siku hii, wanahabari wanahisi kuwa kuna mengi ya kujivunia katika safari ya kufanikisha uhuru wa wanahabari licha ya changamoto zilizoko.
Tukiangalia kule nyuma, hatukuwa na uhuru wa kujielezea, maana kulikuwa mazingira hayakuwa mazingira ya kuwapa waandishi wa habari nafasi ya kufanya kazi bila kuwa na wasiwasi. Lakini tunashukuru kwa katiba na vitengo na taasisi mbalimbali ambazo zinapigania uhuru wa wanahabari. Kwa hivyo hatuwezi kulinganisha wakati huu na nyakati za hapa awali. Tangu maadhimisho yaanzishwe mwaka 1193, tumeona kuna ufanisi mwingi, kuna vyombo vya habari vimepanuka.
Na kuambatana na maudhui ya mwaka huu kuhusu kuhifadhi mazingira, wanahabari kutoka Uasin Gishu, Bungoma, Kwale na Taita Taveta walishiriki matembezi na kupanda miti ili kuwapa motisha wa Kenya kutunza mazingira. Baada ya kukumbwa na ukame, Kenya sasa inakumbwa na mafuriko ambayo yamesababisha maafa na uharibifu mkubwa wa mali.
Kama wanahabari tuna jukumu kubwa la kuhamasisha jamii kuona kwamba wanatunza mazingira ili kuweza kukabiliana na swala zima la mabadiliko ya tabia nchi.
Na madhumuni yetu pia ni kuhakikisha kwamba vituo vyetu vya habari vina nafasi ya kuhamasisha jamii kuhusu mfano athari za mafuriko ambayo tunashuhudia katika taifa la Kenya.
Kwa miaka mingi uhuru wa wanahabari umekuwa ukikumbwa na changamoto kama vile kukamatwa kwa wanahabari, vitisho, mishahara duni miongoni mwa changamoto nyingine. Wanahabari sasa wanataka swala la mishahara liangaziwe.
Pia serikali ingekuja na regulation jinsi vile wale wa kutetea watchmen wamekuja kuonyesha kwamba mwanahabari naye anasimamia wapi, isiwe tu kwamba huyu analipa huyu hivi, kampuni hii inalipa hivi, kampuni hii inalipa hivi.
Ni wito ambao umeungwa mkono na wadau wengine wakiongozwa na shirikisho la waajiri nchini FKE na muungano wa wahariri nchini.
Ni haki yako kupata mshahara unapofanya kazi, na ni lazima tujue, hatuwezi sema kama sasa theme ya mwaka huu ni kusema climate justice. Unawezaje kufanya climate justice na una justice kwa wale wanaleta hiyo habari? Kwa sababu
For our colleagues in the media sector is a matter of concern to us. It is a national issue, and the Federation stands for fair remuneration.
Busara Naman, K24 Weekend.